Ndugu waandishi wa habari, kama mnavyoshuhudia nyuma yangu shughuli zinazoendelea ni za maandalizi ya nyumba ya milele ya hayati Benjamin William Mkapa, lakini tunafanya maandalizi ya mahema ambako watakaa watu watakaokuwa wanashiriki kuaga mwili pamoja na ibada ya misa ya mazishi. Kama mnavyoona, jeshi la wananchi ndio linaloshughulika na kuandaa ile kaburi, na maandalizi kwa ujumla yamefikia zaidi ya asilimia 80. Kazi ndogo ndogo zinazoendelea ni setting ya viti, lakini na kuandaa sehemu ambayo itaruhusu gwaride la jeshi la wananchi wakati wa kubeba mwili kupeleka kwa wakati wa ibada, lakini kuondoa wakati wa ibada na kufikisha kabrini. Kusema ukweli, niseme kwamba ninashukuru vyombo na taasisi zote tunazoshirikiana nazo, maandalizi yanaenda vizuri. Japo maandalizi haya ni ya msiba, ni ya huzuni, lakini tunalazimika kufanya kwa sababu hii ndiyo safari ya mwisho ya kila mwanadamu aliyepewa uhai. Na niendelee kusisitiza kwamba mkoa wa Mtwara ni salama kwa wageni wanaokuja kutoka nje ya Mtwara na nje ya Tanzania. Tumejipanga vizuri kuhakikisha usalama wa watu na mali zao, na tunaamini kwamba tutafanya shughuli yote hii katika mazingira ambayo ni salama na wote watakaotukimbilia wataondoka hapa kwa usalama. Tunategemea kwamba tutakuwa na wageni wengi zaidi kuanzia siku ya tarehe 28 kesho, kwa maana kwamba zile shughuli za uwanja wa Taifa zitakapokamilika, wageni wengi ndio wataanza kuingia kesho. Kwa hiyo tunao viongozi wengi wa ngazi ya kitaifa watakaoingia kesho, lakini tunao wananchi ambao wanatoka maeneo mbalimbali ambao wanataka kushiriki kwenye shughuli hii ya kihistoria na shughuli ambayo watu wanataka kuwa ni kumbukumbu ya kushiriki kuaga mwili wa aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo tarehe 28 ndio tutategemea kuwa tunapata wageni wengi. Kwa viongozi wa kitaifa na wageni kutoka nje, tumeweka utaratibu mzuri ambao unaratibiwa vizuri sana na mkuu wetu wa wilaya kuhakikisha watu hawakosi sehemu za kulala. Lakini kwa taasisi za serikali zilizoko Mtwara, kwa maana ya manispaa na wilaya ya Mtwara, tumefanya utaratibu wa kuandaa mabasi yatakayowasafirisha watu waje na yaweze kuwarudisha. Kwa nini tumeandaa mabasi? Ni kuzuia kila mmoja kuja na gari lake na mwisho wa siku tukakosa sehemu ya kuegesha magari hapa, kama mnavyoona eneo halitoshelezi hivyo. Lakini tumeendelea kuwasisitiza viongozi wote watakaotaka kuja waendelee kuconfirm mapema, kwa sababu kama mnavyojua mji wa Masasi sio mkubwa sana na ni kuna umbali wa kilomita 201 kufika Mtwara kwa ajili ya malazi. Kwa hiyo tunaomba watu wafanye taratibu hizo mapema tuweze kuwapangia sehemu ya kulala. Lakini alternative nyingine ya kutolala Masasi, unaweza kwenda Newala. Kutoka hapa kwenda Newala ni kama kilomita 45 mpaka 50 kwa maana ya kutokea Lupaso. Lakini tunayo provision ya Nachingwea, kwa maana kwamba Nachingwea ku drive mpaka hapa ni kilomita 82. Kwa hiyo tunatoa wito kwa watu wengine kuona kama wanaweza kulala Nachingwea ili waweze kuweza kuwahi kushiriki na kuwahi kuondoka. Na kama mtakavyojua ni kwamba tuna viwanja vya ndege viwili, vyote vitakuwa vinafanya kazi, kwa maana uwanja wa Mtwara utapokea wageni, lakini pia uwanja wa Nachingwea utapokea wageni. Na tunatarajia mwili wa marehemu utafika hapa kesho jioni. Na taarifa tulizo nazo sasa ambazo ziko confirmed, mwili utafika moja kwa moja hapa Lupaso. Labda kama nilivyosema mwanzo ni kwamba tunayo ratiba inayotuongoza kama mkoa, lakini leo mchana tutakutana na kamati ya kitaifa ile ili tuwe na final version. Temporary ile ratiba tuliyo nayo tunategemea kwamba mwili utafika hapa Lupaso na utashuka Lupaso kati ya saa 11 hadi saa 12 jioni. Na baada ya kufika utaletwa moja kwa moja kwenye nyumba ya marehemu hapa. Tutafanya jeshi litaukabidhi mwili kwa familia, then tutaruhusu familia kuaga, lakini kufanya zile ibada za mkesha na mpaka kesho yake asubuhi. Kesho yake asubuhi tumekubaliana baada ya kupata ushauri wa Kanisa Katoliki kwamba bora tuanze na watu kuaga mwili. Kwa hiyo tutapata nafasi ya wananchi kuaga mwili, na baada ya kuaga mwili ndio itaanza ibada ya misa itakayokuwa inaambatana na ibada ya mazishi. Kwa hiyo hii setting mnayoiona hapa itaruhusu watu kushiriki ibada ya misa, itaruhusu watu kushiriki kuaga mwili, lakini itaruhusu jeshi Kuendelea na gwaride lake la kuleta mwili hapa kwenye sehemu ya ibada, lakini kuondoa mwili na kupeleka kwenye nyumba ya milele ambayo iko nyuma yetu hapo. Na baada ya hapo, baada ya watu shughuli nzima ya mazishi kukamilika, then tutakuwa na ratiba ya chakula, lakini utafuata utaratibu binafsi wa watu kuweza kuendelea. Labda kitu kimoja ambacho nimekisahau ni kwamba baada ya wakati wa ibada, mwishoni mwa ibada kabla ya mazishi, tutapata nafasi ya salamu mbalimbali ya viongozi wa kitaifa, lakini na wageni ambao watakuwa wamechaguliwa na kupangiwa ratiba ya salamu mbalimbali.